Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ndugu zangu naeleza kuhusu mtoto wangu alipata accident sasa hivi mwaka wa 3. Tukajaribu kwenda mbio kumsaidia, hata ile kampuni iliyomgonga ilitusaidia kama 800,000 hivi. Mwisho wakafika mahali wakasema hawezi tena kutusaidia, na mtoto alipitia operation 4. Baada ya kupitia hizo operation 4 ikabidi tuende mbio tumtumia mpaka sasa kama milioni 3 hivi. Sasa hii mume wangu hana kazi, alisimamishwa kazi, na mimi mwenyewe nilikuwa na vibiashara vidogo vidogo vikinisaidia. Na mtoto sasa bado endelea ataka matibabu, na sina chochote sasa cha kunisaidia. Nilikuwa ninapiga kila mwenye kitu chochote ataweza kunisaidia. Inshallah Mwenyezi Mungu atampa nio yake njema. Kwa sasa natakikana arejee kwa physiotherapy, na huwa kila mwezi nalipa kama 36,000, na kuna tikiti kumuona daktari kama 3,000, na siwezi kumhamisha kwa hospitali nyingine, maana yule daktari ndo alianza kuanzia mwanzo kumwangalia, na siwezi kumbadilisha daktari ambaye asimuelewa. Ni lazima niende kwa huyo daktari na sina budi. Ingelikuwa hata naweza ndio hospitali ya chini kama Coast General ningeenda, lakini siwezi, daktari ni yule yule mmoja ndio yamjua yule mtoto hali yake. Ndio nilikuwa naomba mtu yoyote mwenye chochote ataweza kunisaidia inshallah. Manake alikuwa kwa macho haoni, miguu ina vyuma ametiwa, manake alikatika mkono, mguu, lakini umeungwa, anatumia vyuma. Nakumbuka wakati wa baridi lazima nimuone daktari, sina pesa. Ndio nilikuwa naomba Waislamu ambao si Waislamu, mtu yoyote ambaye ataweza kunisaidia nitashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Naomba ndugu zangu munisaidie nipate kumaliza kusoma. Mamangu hana pesa.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni kama mulivyowasikia au mulivyomsikia mama yetu kilio chake juu ya mtoto wake, ni kuwa yeyote ambaye atakayekuguswa na hali ya mtoto wetu kama huyu ambaye hamu yake ni kutaka kuyakamilisha masomo yake na mamake hana uwezo wa kuweza kumpatia matibabu mpaka amalize matibabu yake. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, yule ambaye ataguswa na hali kama hii basi asisahau kutia mkono wake mfukoni na kuwasaidia ndugu zetu kama hawa. Na kama kawaida namba tutaziweka kwenye screen namba zao. Kwa yote ambaye atakaye kufanikiwa basi atatuma kupitia namba zao ambazo zitaonesha kwenye screen, ambao ni namba ya M-Pesa ya mama yetu, na pia wako na account number pia tutaweka katika screen. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.